Sema ukombozi wa ardhi.
Ukombozi wa ardhi.
Kanyaga chini kwa miguu yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, natamka juu ya ardhi ya Tanzania
Baba, katika jina la Yesu, natamka juu ya ardhi ya Tanzania
kwa mwaka 2024,
kwa mwaka 2024,
ardhi itanitolea mema, na ardhi italeta hatima njema kwa ajili yangu.
ardhi itanitolea mema, Ardhi italeta hatima njema kwa ajili yangu.
Sitakufa juu ya udongo wa Tanzania, wala familia yangu haitazikwa juu ya ardhi ya Tanzania.
Sitakufa juu ya udongo wa Tanzania, Wala familia yangu haitazikwa juu ya ardhi ya Tanzania.
Sitalia juu ya ardhi ya Tanzania, wala sitakuwa na huzuni juu yako ardhi.
Sitalia juu ya ardhi ya Tanzania, Wala sitakuwa na huzuni juu yako ardhi.
Ongea kwa sauti, sema ardhi, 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 ardhi.
Ardhi, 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 ardhi.
Isikie neno la mtumishi wako Nabii Sniper.
Isikie neno la mtumishi wako Nabii Sniper.
Sikia sauti yangu mimi mtoto wa the Sniper One.
Sikia sauti yangu mimi mtoto wa Sniper.
Kuanzia leo juu yako nitatawala,
Kuanzia leo juu yako nitatawala, na juu yako nitamiliki, nitajenga majumba, nitaendesha magari, nitakuwa na afya, nitamiliki pesa, familia yangu itakuwa ni
na juu yako nitamiliki, nitajenga majumba, nitaendesha magari, nitakuwa na afya, nitamiliki pesa, familia yangu itakuwa ni nyota, huduma hii itakuwa ya kimataifa.
Huduma hii itakuwa ya kimataifa.
Udongo, sikia maneno haya katika jina la Yesu.
Udongo, sikia maneno haya Katika jina la Yesu.
Sema amina kubwa kama vibration.
Amen.
Watoto wa baba, kwa dakika chache
Yes sir.
nimekuja na operation ya ardhi kwa wiki yetu ya pili.
Oh yes.
Na unatazama kwenye Eagles Television popote ulipo, na kuunganisha na baraka za ardhi mwaka huu katika jina la Yesu.
Yes. Napokea.
Ninapozungumza habari za ardhi, nazungumza habari za hatima ya mwanadamu, au ninazungumzia habari za mwanadamu.
Oh yes. Yes sir.
Nina maandiko mengi na malango mengi kwa ajili ya ardhi, lakini sitafanikiwa kuyasoma yote kwa sababu ni somo ndefu.
Oh yes. Amen.
Na mara nyingi naifundisha kwa partition na nafanya ukombozi, na nimekuja kuongea na udongo wa Tanzania kwa mwaka 2024.
Oh yes.
Itakukubali, haitakukataa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Kumbuka kwamba ulimwengu wa roho inaongozwa na matamko. Piga kelele, sema matamko.
Matamko.
Na kila tamko lililotamkwa juu ya madhabahu ndiyo inayoamua hatima za watu husika waliotamkiwa.
Aha. Amen.
Kama wakisimama juu ya madhabahu zao wakatamka kwamba familia hii tunaikataza ardhi kuwapa matokeo na nguvu, itatoa watu wanyonge ijapokuwa walizaliwa watu wenye nguvu.
Oh, yes. Yes sir. Aha. Oh yes.
Lile neno ambalo limetamkwa juu ya madhabahu ikawekewa kafara, inakwenda kuisababisha ardhi kutoa watu wanyonge na kutoa watu wasiokuwa na nguvu.
Yes sir. Yes sir. Amen.
Na nikisimama juu ya madhabahu nikasema watoto hawa walioko wanyonge, ardhi itawainua na itawapa kibali na nyota mwaka huu.
Oh yes. Yes sir. Yes.
Ardhi itatoa kile ambacho nimekiamuru.
Amen.
Na mimi sasa nimekuja kama babako juu ya madhabahu.
Yes, sir.
Nimekuja kuongea na ardhi ya Tanzania mwaka huu.
Yes, sir.
Mwaka huu ardhi ya Tanzania itakuinua na familia yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Ardhi ndiyo maisha ya mwanadamu.
Aha.
Au ardhi ni mwanadamu mwenyewe.
Yes sir.
Biblia inasema kwa kuwa wewe ni udongo na udongo utarudi.
Oh, yes. Yes.
Kwa kuwa wewe ni udongo na udongo utafanya nini?
Utarudi.
Utarudi. Kwa kuwa wewe ni mavumbi na mavumbi unarudi.
Yes. Oh, yes.
Huo ni unabii na neno lililotamkwa na kutolewa na Mungu mwenyewe.
Oh, yes.
Mungu alipoingia kwenye bustani la Eden na akakuta Hawa pamoja na Adamu wamedanganywa na nyoka.
Yes. Aha.
Ndio ombi langu kuanzia leo, usikubali kudanganywa juu ya ardhi ya Tanzania.
Amen.
Na Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa wewe ni udongo, na udongo sasa utarudi.
Yes, sir. Oh, yes.
Kwa sababu ardhi iliyokutengeneza, ambayo ndio material iliyotumika kukutengeneza, hiyo ndio ardhi itakayokupokea.
Yes. Yes. Oh, yes.
Na itakupokea kwa mabaya wala sio kwa mema.
Oh, yes.
Nimekuja kuiamuru udongo wa Tanzania.
Yes, sir.
Mwaka huu itakupokea kwa mema katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema ukombozi wa ardhi mara tatu.
Ukombozi wa ardhi.
Rudi kwenye kitu kae.
Ukombozi wa ardhi. Ukombozi wa ardhi.
Rudi kwenye kitu kae. Huwezi ukamtenganisha mwanadamu na ardhi.
Yes sir.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Mwili, niangalie kila moja.
Aha.
Mwili ulionao na mwili nilionao ni udongo, ni ardhi.
Yes. Aha. Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Kwa hiyo chochote kile unachofanya kinafanyika kwa 100% kwa msaada wa ardhi.
Yes, neighbor. Aha.
Kama unakula, unakula kwa sababu chakula kinatoka kwenye ardhi.
Oh, yes.
Hewa tunayovuta inatoka kwenye ardhi.
Ardhi.
Nguo niliyovaa ni matokeo ya ardhi.
Ardhi.
Kuna watu hawataki hata kunielewa.
Fire.
Pesa zote zinapatikana kwenye ardhi.
Ardhi.
Na ndio maana kwenye ardhi ndio vitu vyote vya thamani vimefichwa ndani yake.
Yes, sir. Oh, yes.
Nimeona nyumba yako ipo kwenye udongo.
Amen.
Nimeona ndoa yako ya thamani ipo kwenye udongo.
Amen.
Na nimekuja kuiambia udongo mwaka huu itaachia ndoa yako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kwa hiyo huwezi ukamtenganisha mtu na udongo.
Yes, sir.
Unapomwona Joshua Makoneko, Joshua Makoneko ni udongo.
Yes, sir. Oh, yes.
Na ndio maana Mungu akasema we ni mavumbi na mavumbi utarudi.
Aha. Yes.
Wakati mtu amekufa, tulimwona siku tunamzika mwanangu, ilifika sehemu ambapo sasa tunamweka kaburini.
Aha. Oh, yes. Yes.
Kitu cha kwanza kilichofanyika baada ya kushushwa kwenye udongo, tulichukua udongo na tukamrushia, tukamwambia mwanangu Neema, wewe ni mavumbi na kwenye mavumbi utarudi.
Oh, yes. Yes. Aha. Yes. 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 Oh, yes.
Ngoja nikuambie, watu wote walikataa kumpokea Neema.
Aha. Yes.
Hata hospitalini alipokufa, alikuwa na nyumba nzuri, hawakumpeleka kwenye nyumba yake.
Yes, sir. Yes, sir.
Walimchukua Neema wakampeleka mochwari.
Aha.
Safari ya watakupeleka mochwari katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekuja kuongea na wana nyumba.
Yes, sir.
Kanyaga chini, sema ardhi utanikubali.
Ardhi utanikubali.
Nasikia mafuta kuweza kuwafungua watoto wa baba.
Professor.
Nimekuja kuwatengeneza matajiri mwaka huu.
Amen.
Nimekuja kuwatengeneza wafanyabiashara mwaka huu.
Amen.
Huo ugonjwa utakuua juu ya ardhi ya Tanzania.
Amen.
Kanyaga chini, sema ardhi utanikubali.
Ardhi utanikubali.
Look at me. Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Oh, yes.
Mtazamaji wangu wa Eagles Television na watoto wote wa Gathering of Eagles.
Yes, sir. Oh, yes.
Wakati mtu anapokufa, watu wote wanamkataa.
Aha. Yes.
Hata watoto wake wanamkataa.
Yes.
Hata mumewe au mkewe wanamkataa.
Yes.
Hata nyumba nzuri aliyoijenga kwa gharama kubwa kwa muda mrefu inamkataa.
Yes. Aha. Oh, yes.
Kitu ambacho kinamkubali ni udongo.
Yes, sir. Aha.
Watu wote wanapokukataa, udongo inasema leteni mtu wangu.
Yes, sir. Aha.
Maana udongo ilikupokea siku ulipozaliwa, na udongo ndio itakupokea siku utakapoondoka.
Yes. Oh, yes. Aha.
Wakati watu wengine wote wanakataa, udongo utafungua kinywa chake.
Yes, sir. Yes, sir.
Kama hivi ilivyo, na udongo utasema niingizieni mtu wangu.
Yes. Oho.
Udongo utakumeza.
Amen.
Nataka nikutabirie kama babako, ardhi ya mwaka 2024 itakupokea kwa mema, itaachilia nyumba yako, itaachilia ndoa yako, itaachilia biashara yako.
Professor. Yes, sir. Amen. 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 Amen.
Ruka juu, sema ardhi mara tatu.
Ardhi, ardhi, ardhi.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes, sir.
Hivi naweza nikafundisha kama navyoiona?
You can teach.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Iwe ni pesa, iwe ni godoro, iwe ni chakula, iwe ni nguo, nyumba, watoto, gari, mashamba, duka na vitu vyote, vyote vimeunganishwa kwenye ardhi.
Yes. Yes, sir. Aha. Aha. Yes. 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 Aha. Aha. Wow.
Mtu yeyote akikutenganisha na ardhi, amekutenganisha na watoto wako.
Oh, yes. Amen.
Mtu yeyote akikutenganisha na ardhi, amekutenganisha na pesa zako.
Yes, sir. Amen.
Angalia, wewe ni udongo na udongoni unarudi.
Yes. Mm.
Hicho kitu ulichokikalia ni matokeo ya udongo.
Yes. Amen.
Angalia, umekaa. Hebu inua miguu yako hivi, isikanyage chini.
Oh, yes.
Inua tu miguu yako isikanyage chini.
Yes.
Namuona mama Mkenya ameanza kucheka. Inua tu miguu isikanyage chini. Kaa tu. Mnaweza? Dakika moja haijaisha mmeanza kulalamika.
Oh, yes. Yes.
Haya, rudisha mguu wako chini.
Yes.
Haya, umejisikiaje? Sasa zile ulikuwa unajisikiaje? Mwili umeanza kuuma.
Yes.
Kwa sababu umetenganishwa na ardhi.
Oh, yes.
Watu wataka hata kunielewa. Hivi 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 naongea na mtu mmoja.
Yes, sir.
Mwaka huu yeyote atakayekutenganisha na ardhi atapokelewa kwa ubaya kwenye ardhi.
Amen. Yeyote Amen.
Hivi hivi naongea na wana nyumba.
Yes, sir.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Nasema ardhi una umbo kama mwanadamu.
Oh, yes.
Jose njoo hapa. Haraka haraka niokolee muda. Huyu Jose ni mtu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Lakini Jose alizaliwa katika udongo.
Amen.
Material au matokeo ya Jose
Yes.
Yes.
ni udongo. Nisomee Mwanzo 2 anzia mstari wa kwanza.
Mwanzo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Kwenye Biblia haizungumzii nchi kama ramani ya Tanzania.
Yes.
Wala haizungumzii nchi kama Amerika.
Oh yes.
Amen.
Neno nchi kwenye Biblia inamaanisha ardhi. Piga kelele, sema ardhi.
Amen.
Ardhi.
Kwa hiyo ukisoma sehemu yoyote Kwenye Biblia.
Oh yes.
Na ukiingia kwenye Biblia ya Kiingereza ndio utaona neno land. Sema amen.
Oh yes.
Haizungumzii nchi kama nation au kama country. No. Ina define ardhi, ina define kama ardhi. Some mstari wa 7.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Aha.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hivi mnaniangalia au unaongea mwenyewe?
Oh yes.
Sema bila kuwasikia.
Amen. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya Ardhi.
ardhi.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Akampulizia puani pumzi.
Yes.
Nini kikatokea?
Mtu akawa nafsi hai.
Kumbe kabla hajapuliziwa puani hakuwa na uhai.
Yes.
Lakini baada ya kutengenezwa kupitia material ya udongo, alipopuliziwa, mtu akainuka.
Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Sasa ardhi ni mtu, mtu ni ardhi. Sasa hii ni nini?
Pua.
Pua.
Huu Haya.
mdomo.
Macho. Kidevu.
Kidevu.
Haka.
Kakoromeo.
Hiki.
Mkono.
Haka.
Kakifua.
Hiki.
Makalio.
Hii ni nini?
Miguu.
Miguu. Haka.
Magoti.
Magoti, si ndio?
Yes.
Haya, sasa angalia. Huyu ni udongo.
Yes.
Hivi mnaniona, mnaangalia anavyoonyesha?
Yes sir.
Ni nini?
Ni udongo.
Ni udongo.
Yes, sniper.
Sasa angalia. Inaongozwa na matamko ya kiroho.
Oh yes.
Kile ambacho kinaambiwa kufanya ndicho kinachoifanya.
Yes. Oh yes.
Sasa tumeelewana, huyu ndio hichi, hichi ndio huyu, si ndio?
Yes, sir. Yes.
Sasa angalia udongo inavyoelekezwa. We udongo, lala chini, inama, ruka, piga kelele, ruka, inama, piga push up, lia. Unaona eh? Ninaielekeza udongo na udongo unafanya.
Wow.
Kwa hiyo kama mchawi akienda kuielekeza udongo huu, itende chochote kwako kibaya, udongo itatenda.
Oh yes. Yes, sir.
Nimekuja kupindua hiyo katika jina la Yesu Kristo. Umeona nikiambia kimbia, inakimbia.
Yes.
Sawa?
Amen.
Sasa angalia, mimi hapa ni udongo, sawa?
Amen.
Udongo tu. Kwa hiyo mimi ni kama mahindi iliyopandwa juu ya udongo imemea vizuri.
Oh yes.
Watu wataka hata kunielewa. Nimetoka ofisini kwangu kuna AC, si ndio eh?
Amen.
Na nilikuja hapa sina jasho.
Yes sir.
Sema amen.
Amen.
Nimepiga na perfume.
Yes sir.
Sawa eh?
Amen.
Lakini immediately nilipoanza kuongea, angalia jinsi mwili unavyoreact.
Yes sir.
Sema amen.
Amen.
Sasa hivi ukiangalia makwapa yanatoa maji nini huku kila sehemu. Sio mimi tu, mimi nafundisha kwa mapana. Tatizo lenu ninyi ni hivi.
Oh yes.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Hata wewe ulipotoka kule utembee ufike hapa, Ardhi ilianza kureact.
Yes sir. Yes sir.
Wangapi wametoa jasho walipokuwa wanakuja hapa?
Amen.
Akumbe ni wote. Wangapi wamesikia kiu leo?
Amen.
Ha?
Amen.
Wangapi wamefunga lakini wamesikia njaa?
Amen.
Sisi.
Ha?
Ni sisi kabisa.
Sema bila kusikia.
Amen.
Si ardhi ina react.
Yes, sniper.
Kazi ya mdomo kufanya nini?
Kula.
Kazi ya pua kazi ya macho
kunusa,
kuona,
kazi ya kinywa
kuongea.
Sema amen.
Amen.
Kazi ya miguu kazi ya mikono
kutembea, kushika.
Kushika.
Si ndio?
Amen.
Sasa kumbe hii ardhi una uwezo wa kutembea kutoka Moshi
Yes sir.
Oh yes.
na ikamfuata mtu Mtwara.
Oh yes.
Na hii ardhi ina uwezo wa kutoka Singida ikamfuata mtu Uingereza.
Oh yes.
Hawataki.
Amen.
Hivi naongea na nyumba.
Amen.
Mama, hii ardhi ina uwezo wa kutoka Kenya na ikaja ikamfunga mtu aliyoko Tanzania.
Oh yes. Yes, sir.
Oh yes.
Maana imeamuriwa ya kwamba huyu mtu na uzao wake asije akaonekana mtu yeyote atakainuka katika familia hiyo.
Oh yes. Oh yes.
Inapewa matamko na inatekeleza kile ambacho kimeambiwa.
Amen.
Ina react. Ikireact kwa mema kwa ajili yako. Nikisema kureact mnaujua eh?
Yes.
Sasa udongo ikireact kwa mema. Si hapa mnajua mwili una react eh?
Yes.
Yes sir.
Jasho linatoka, uchovu, mara kupumua, mara hivi, si umeelewa vizuri eh?
Amen.
Yes sir.
Okay, ikireact kwa mema ndio biashara imereact.
Oh yes.
Ndio watoto wanafaulu.
Oh yes.
Ikielekezwa ikareact kwa ubaya, Ndio biashara imedondoka,
Yes.
Yes, sir.
wachumba wamekimbia, watoto wamegeuka kuwa vitu vingine.
Oh, yes. Oh.
Nataka mwaka huu ardhi ireact kwa mema kwa ajili yako.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire. Fire.
Sasa tuone ardhi inafanya nini katika maisha ya mwanadamu.
Yes, sir.
Yeremia 22, 29 na 30. Soma haraka.
Yeremia 22, 29 na 30.
Twende. Aha.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
E ardhi, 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 lisikie, maana linasikia. Sema bila kusikia.
Amen.
Amen.
Lisikie nini?
Neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Yes.
Oh yes.
Ardhi inaambiwa isikie. Nimekuja kuongea nayo, itasikia neno la Bwana wiki hii.
Amen.
Manake ardhi lisikie neno la mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anasema hivi, au mchawi anasema hivi, huyu mama hata kaa azai watoto, wale watoto wake hawatafanikiwa, hata kaa ashike pesa.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Na kwa kuwa ardhi ndio ina nguvu na matokeo ya mwanadamu,
Yes, sir.
Oh yes.
ardhi inakwenda kureact sawa sawa na kile kilichotamkiwa.
Oh yes.
Oh yes.
Nisipoitamkia ardhi yako kwa ajili ya mema, wataitamkia ardhi yako kwa ajili ya ubaya.
Yes, sir.
Na leo ni wiki la pili ya mwaka huu, naitamkia ardhi itatoa mema kwa ajili yako.
Amen. Oh yes. Amen.
Amen.
Soma.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu.
Anasemaje? Ardhi inaandika.
Yes.
Sawa?
Yes.
Ndio.
Andika habari za mtu huyu
Amen.
Kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
kwamba hana watoto. Amesema utafanikiwa.
Hata.
Hatafanikiwa.
Inaelekeza ardhi.
Yes.
Yes.
Manake ni ardhi ndio inaelekezwa itoe mafanikio, na ardhi ndio inaelekezwa isitoe mafanikio.
Yes.
Oh.
Amen.
Sasa huyu mtu namba moja, habari zake zimeandikwa kwenye ardhi. Huyu mtu ana watoto. Haleluya. Na
Amen.
Amen.
huyu mtu hatakaa afanikiwe siku zake zote anazoishi juu ya ardhi.
Yes.
Yes, sir.
Inaelekezwa.
Amen.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Siku zake zote. Aha. Sio yeye tu, yeye na watoto wake, wewe na watoto wako hamtakaa mfanikiwe siku zenu zote.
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 Udongo umeelekezwa.
Oh, oh.
Sijui naongea na watu.
Amen.
Amen.
Andika habari za huyu mtu, andika habari za Jemima, andika habari za John, andika habari za Joshua, kwamba hatakaa afanikiwe. Maneno yameelekezwa, na maadamu imeelekezwa, hautakaa ufanikiwe siku zako zote unazoishi juu ya nchi. Sio yeye tu, yeye na watoto wake baada yake.
Yes. Yake.
Hawatakaa washike pesa, hawatakaa wafanye biashara, hawatakaa waingie kwenye ndoa.
Pesa. Kazi.
Ndoa.
Sasa muda wangu ni mdogo na vitu vya kuvizungumza ni vingi.
Oh yes. Yes, sir. Oh yes.
Amen.
Ninapokupa hii ardhi nitakuwa na ukabidhi nyumba yako.
Oh yes.
Amen.
Manake Jumapili nina ibada kubwa ya kuwakabidhi watu hatima zao.
Oh yes.
Amen.
Watu hawataki hivi naongea na watu ambao hawaendi kuzika familia zao mwaka huu.
Amen. Unaongea nasi nabii. Amen.
Yes, sir.
Sasa angalia, ardhi hautakaa ufanikiwe siku zako zote juu ya ardhi.
Yes. Oh yes. Zote.
Mamako hatafanikiwa, huyu mtu hatafanikiwa, yeye na watoto wake na uzao wake baada yake. Sema amen.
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 Sema amen.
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 Sema amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 3:13 na 19, alafu Mwanzo 3:22 na 24. Nataka sasa uone ardhi, ardhi, ardhi. Andika habari za mtu huyu ya kwamba juu yako hatafanikiwa siku zake zote, yeye na watoto wake baada ya hawatajenga nyumba, hawataolewa. Sasa angalia wewe, kilichokukamata kinachokutesa ni maneno yaliyonenewa ardhi ya kwenu huko Dar es Salaam, lakini ardhi imetembea inakufuata kokoto na koenda. Kuna sauti inasema tulipewa mamlaka na amri katika ulimwengu wa kiroho, kafara ilitolewa, sadaka zile, maneno yalitamkwa ya kwamba
Oh yes.
Oh yes.
uzao wa mamako kokoto na koenda tuwakamate, tuwaweke under arrest, hawatakaa wafanikiwe.
Yes, sir. Amen.
Kama nabii the sniper hatakuwa katika ulimwengu wa Kiroho na kukusumbua, hautakaa uweze kumiliki.
Oh yes. Yes. Oh, yes.
Oh yes.
Kaa.
Prophesy.
Soma.
Mwanzo 3:13 nasoma. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini?
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, niangalie, niangalie basi, ukuwepo wakati napoandikwa, niangalie. Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Yes. Nini ili ulilofanya?
Umefanya nini?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo,
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya,
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
na kuliko hayawani wote walioko mituni.
Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Yes.
Twende.
15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Mimi naweka uadui katikati yako nyoka na katikati ya mwanamke. Baba ameniambia
Oh, yes.
Oh yes.
adui yeyote atakayekufuatilia kuanzia leo,
Amen.
Yes, sir.
mwaka huu atadondoka kwa niaba yako.
Amen.
Amen.
Hivi naweza nikatabiri kidogo kama
Tabiri nabii.
Yes, sir.
kama hata kiuno, rusha mguu, sema fire.
Fire.
Fire. Na kati ya uzao wako na uzao wake,
Na kati ya uzao wako na uzao wake
huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino.
16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto,
Akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto,
na tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
na utakuwa na tamaa kwa mumeo,
naye atakutawala.
na atakutawala.
17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao
ukala matunda ya mti ambao nilikukataza,
nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Niangalie, niangalie basi, niangalie basi.
Oh yes.
Yes, sir.
Nini imelaaniwa?
Ardhi.
Ardhi
Ardhi imelaaniwa kwa ajili ya nani?
kwa ajili
Kwa ajili ya
Kwa
ya Adamu.
Adam.
ajili ya mtu aliyetoka kwenye ardhi.
Yes. Oh, yes.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Yeah.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Utakula mazao ya ardhi kwa uchungu.
Yes.
Endelea.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni.
nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi
Kwa jasho la uso wako utailima, hata utakapoirudia ardhi.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Wewe ni udongo na udongo unafanya nini?
Ulitwaliwa.
Mpaka utakapoirudia ardhi ambako wewe huko ulitokea.
Oh yes. Ulitwaliwa. Yeah.
Lakini ardhi inatokea kwa Adamu anatoka kwenye ardhi.
Yes.
Adamu anatoka kwenye nini?
Kwenye ardhi.
Kwenye ardhi.
Kwenye ardhi.
Yes, sir.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Amen.
Na ardhi inakuja kulaniwa kwa Adamu.
Amen.
Yes, sir.
Na Adamu anaambiwa hivi, wewe utailima ardhi, ardhi haitakuzalia.
Yes. Yes.
Ardhi itakuzalia, lakini ardhi itakuzalia michongoma pamoja na mwiba, na utakula kwa uchungu juu ya ardhi siku zote mpaka unaporudi kwenye ardhi. Hii ni laana namba moja ambayo imekuja kwa mwanadamu kupitia ardhi.
Ardhi.
Piga kelele, sema ardhi.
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 Sasa angalia, angalia, andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa siku zote za maisha yake, yeye na uzao wake baada yake. Wakati Adamu analaaniwa kwenye ardhi, ardhi inalaaniwa kwa Adamu. Maana mtu yeyote anayelani ardhi analani maisha yako, na mtu yeyote anaibariki ardhi anabariki hatima yako.
Yes.
Nimekuja kuibariki ardhi mwaka huu kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na watazamaji, mwaka
Yes.
Ongea sasa hivi.
huu utalima, utavuna,
Amen.
Amen.
utafanya biashara, utapata faida, utaendesha gari juu ya ardhi, utajenga nyumba juu ya ardhi, utavaa shela juu ya ardhi.
Amen. Yes. Amen.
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 Wakati ardhi inalaaniwa, Adamu alikuwa na mke wake hawajawazaa watoto.
Yes.
Amen.
Halo?
Amen.
Hello.
Adamu alikuwa na mke wake hawajafanya nini?
Hawajazaa watoto.
Hawajazaa watoto.
Hawajazaa watoto.
Yes.
Baada ya miaka kupita, Hawa akachukua mimba, akabeba mimba, akazaa mtoto wa kwanza anaitwa Kaini.
Amen.
Baadaye akachukua mimba, akamzaa mtoto wa pili.
Kwa kupishana miaka kama mnavyojua majira. Sema amen.
Amen.
Akamzaa mtoto mwingine Habili. Sasa niangalie vizuri. Ardhi, ardhi, ardhi. Andika habari za mtu huyu kwamba siku zote anazoishi juu yako hatafanikiwa, hatajenga, hatajoa, hatafanya hivi, yeye sio yeye tu bali yeye na watoto wake.
Yes.
Sasa Adamu analaaniwa.
Yes.
Lakini Mungu asemi nimekulani. Mungu anamwambia kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili kwa sababu ardhi ndio imebeba hatima ya mtu.
yako, Oh, yes.
Amen.
Hata pumzi tunayopumua inatoka kwenye ardhi.
Oh, yes.
Yes,
Ndio milango Mungu akuunganishe na ardhi mwaka huu.
Amen.
Na ukikubali na kutii utakula mema ya ardhi katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Hivi hivi naongea kidogo lakini kuna watu wananielewa.
Yes,
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Adamu hajazaa, anakuja kuzaa watoto hawa Watoto hao wanapokuja, niangalie vizuri, huyu mtu hatafanikiwa yeye na uzao wake baada yake.
wawili.
Yes, sir.
Sawa eh?
Amen.
Sasa Adamu ardhi yake imelaaniwa. Wakati anapokuja kuzaa, mtoto wa kwanza anaitwa Kaini. Kaini alijua ardhi imelaaniwa kwa baba yake.
Oh, yes.
Lakini Kaini hakuvunja madhabahu na kuikomboa ardhi yake.
Amen.
Kaini akaenda kuwa mkulima. Piga kelele, sema mkulima.
Mkulima.
Ameenda kulima ardhi iliyolaaniwa kwa baba kabla hajazaliwa.
Oh yes.
Akaenda kuilima ardhi iliyolaaniwa kwa nani?
Kwa baba yake.
Kwa baba kabla hajazaliwa. Hakuikomboa. Abili mtoto wa pili akaja akawa mfugaji.
Yes, sir.
Akagundua kuna tatizo lipo kwenye ardhi. Ardhi ililaaniwa kwa baba yangu. Habili akavunja laana ya ardhi, akaikomboa ardhi.
Oh, yes.
Kwa hiyo mmoja akatokea mkulima wa kwanza Kaini, hakukomboa ardhi. Akatokea Habili wa pili akakomboa ardhi. Kaini akaanza kulima.
Yes.
Kila alicholima ardhi ikagoma kumzalia.
Yes,
kwa sababu laana iliyowekwa juu ya ardhi inazungumza kwa ajili yake.
Oh, yes.
Inasema huyu mtu hatafanikiwa yeye na watoto wake baada yake.
Oh, yes.
Abili akaenda kuwa mfugaji.
Yes.
Kwa kuwa alikomboa ardhi.
Yes, sir.
Kila mfugo aliyoweka juu ya ardhi ilizaa, na ndivyo itakavyotokea kwako mwaka huu.
Oh, yes. Amen.
Chochote utakachopanga juu ya udongo wa Tanzania, walioruka juu itatimilika kwako.
Yes, sir. Amen.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Angalia, baada ya mavuno na baada ya mifugo wakaondoka kwenda madhabahuni. Niangalie vizuri, hawakwenda madhabahuni kuimba. Biblia hainiambii walikwenda kuomba. No.
Yes.
Biblia inaniambia walipeleka ibada ya sadaka. Piga kelele, sema sadaka.
Sadaka.
Kaini akabeba sadaka, Abili ndugu yake akabeba sadaka. Wote wakaenda kila moja, lakini wameenda kwa wakati huu mtu na kaka yake.
Yeah. Yes, sir.
Moja amekomboa ardhi, moja hajakomboa ardhi. Walipofika madhabahuni wakapiga magoti, na Abili akapiga magoti.
Yes, sir.
Wakainua sadaka zao wakaweka madhabahuni.
Oh, yes.
Kinachomshusha Mungu juu ya madhabahu sio maombi.
Amen.
Ni dhabihu za watakatifu ndio zinamshusha Mungu kuja kuhudumia watu.
Amen.
Na sadaka zako zitamleta Mungu juu ya ardhi ya Tanzania.
Amen.
Walioshangilia itokee kwako kwa haraka.
Napokea.
Mungu alipoona hizi sadaka mbili, moja umetoka kwenye udongo ambao hujakombolewa, mwingine umetoka na udongo uliokombolewa.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Na iliyotoka kwenye udongo uliokombolewa wa Habili ilikuwa ni sadaka iliyonona mbele za Bwana.
Oh, yes.
Mwaka huu utafanya biashara iliyonona.
Amen.
Mwaka huu utajenga nyumba iliyonona.
Amen.
Walioruka juu watoto wako watatawala kwa kunona.
Amen.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes.
Ambaye toke somebody.
Yes, sir.
Mungu akapokea sadaka ya Habili kwa kuwa imetoka kwenye ardhi iliyokombolewa.
Inona.
Sema amen.
Amen.
Akaikataa sadaka ya Kaini.
Yes. Yes.
Na aniangalie, Kaini alipogundua ya kwamba sadaka yake imekataliwa.
Oh, yes.
Yes, sir.
Bila kujua ya kwamba kosa sio la ndugu yake.
Oh, yes.
Yes, sir.
Kosa ni la kwake yeye, na wala kosa sio la baba.
Baba alishalaniwa. Yeye kwa wakati wake ilikuwa inatakiwa akatae laana ile ya baba yake isimpate yeye.
Amen.
Amen.
Hawataki. Kosa sio la baba yako wewe, wala sio la mama yako. Walishalaaniwa. Hii ni nafasi yako wewe, simama kwa kinywa cha nabii, kataa hizo laana, vunja hizo laana.
Oh, yes.
Amen.
Sema ardhi ya Tanzania utanikubali.
Ardhi ya Tanzania itanikubali.
Ardhi ya Tanzania utanikubali.
Sasa Kaini anamwambia ndugu yake, tuondoke twende uwandani. Twende wapi?
Uwandani.
Uwandani. Uwandani ni wapi? Uwandani ni sehemu ya machinjo, sehemu ambako mtu yeyote anakuja kukuambia toka kwenye madhabahu, ujue anakupeleka uwandani, sehemu ambako unaenda kuchinjwa na kuuawa.
Oh yes.
Abili kosa kubwa alilofanya ni kumkubalia ndugu yake. Usimkubalie mtu yeyote kukutenganisha na mafuta ya baba yako.
Amen.
Na mwaka usikubali sauti yoyote kukutoa kwenye madhabahu ya Mungu.
Oh, yes.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Ongea nasi nabii.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Amen.
Yes.
Akamwambia twende. Twende wapi?
Uwandani.
Uwandani. Akaondoka. Alipofika kule akamuinukia ndugu yake kwa kuwa sadaka yake ilipokelewa. Na ndio maana kwenye eneo la ibada, hasa eneo la sadaka, inatakiwa uwe sensitive sana. Usimkubali mtu yoyote akupite. Pite mtu kwenye eneo la ibada.
Amen.
Kama kuhudhuria ibadani, hudhuria mpaka uwe mama kanisa. Sema amina.
Amen.
Kaini alipokwisha kumuua ndugu yake, Mungu akamtokea Kaini. Sasa nisomee Mwanzo.
Amen.
Yes.
Mwanzo 4:1 mpaka 7.
Mwanzo 4:1 mpaka 7.
Kwa haraka sana.
Adamu akamjua mkewe na akapata mimba akamzaa Kaini.
Adamu akamjua mkewe na akampata mimba akamzaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akasema, maana ya Kaini ni mtoto mwanaume. Sema amina.
Amen.
Amen.
Endelea.
Akaongeza akamzaa ndugu yake
Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili.
Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo
Abili alikuwa ni mchungaji, ni mfugaji.
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Ndio ile nimekuambia, Kaini analima ardhi hajaikomboa, Abili anafuga juu ya ardhi amekomboa.
Oh yes.
Oh yes.
Mwaka huu unapokomboa ardhi yako,
Aha.
Amen.
mema yataonekana kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Soma haraka.
Ikawa hatimaye Kaini
Ikawa ikatimia Kaini
akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Abili naye akaleta sadaka hivyo hivyo kutoka kwenye ardhi, lakini wanyama wazao wa kwanza. Huyu akaleta nini? Mazao ya ardhi. Nini kikatokea?
Yes. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ehe. Na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabari Abili
Bwana akamkumbatia Abili na sadaka yake,
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
bali Kaini akamkataa wala sadaka yake.
Kaini akaghafilika sana, uso wake
Kaini akakunjamana uso wake.
ukakunjamana.
Ehe.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa kama ukitenda vyema hupati kibali, usipotenda vyema dhambi iko
Je, ukitenda vyema utapata kibali? Usipotenda vyema dhambi ipo, inakuotea mlangoni na inakutamani wewe,
inakuotea mlangoni na inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde.
inatakiwa ishinde. Endelea mbele.
Amen.
Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani.
Kaini akamwambia Abili ndugu yake, twende uwandani.
Ikawa walipokuwapo uwandani,
Walipokuwa wamefika uwandani,
Kaini akamwinukia Abili nduguye
Kaini akamuinukia ndugu yake Abili akamuua.
akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, Abili ndugu yako yuko wapi?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu yako inalilia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu yake Abili inanililia kutoka kwenye Nilikwambia ardhi ina kinywa, ardhi ina sauti.
Ardhi. Yes.
Yes.
Watu hawataka kunielewa.
Amen.
Hivi nimekuambia, nimekuja kuongea na watu ambao ardhi italia kwa ajili ya mema kwa mwaka huu katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Sauti inalia kutoka katika ardhi.
Ardhi.
Kuna watu sauti za magonjwa zinalia kutoka kwenye ukoo na familia.
Yes, sir.
Kuna watu sauti za kutokolewa.
Yes, sir. Oh, yes.
Kuna watu sauti za umaskini.
Yes, sir.
Nimekuja kukataa.
Yes.
Pesa italia kwa ajili yako.
Amen.
Biashara italia kwa ajili yako.
Amen.
Ndoa italia kwa ajili yako.
Amen.
Walioshangilia, pokea, pokea.
Napokea, napokea, napokea.
Napokea, napokea.
Ruka juu, sema fire.
Fire.
Am I talking to Somebody.
Yes, sir.
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Aha. Mstari wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa Umelaaniwa. Nisikilize. Huyu ni mtoto wa Adamu.
Adamu.
Andika habari za mtu huyu.
Yeah.
Amen.
Ya kwamba hata kaa afanikiwe katika ardhi, yeye na uzao wake baada yake.
Amen.
Aliyekuja kufanikiwa ni huyu aliyevunja madhabahu ya ardhi.
Yes, sir. Oh, yes.
Atakayefanikiwa kwenye familia yenu ni wewe utakayekomboa ardhi wiki hii.
Yes. Yes, sir.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sasa angalia, rudia hilo andiko.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa Umelaaniwa wewe katika ardhi. Nisikilize, Adamu, kwa kuwa umefanya kosa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Oh, yes.
Mtoto huyu anailaniwa sasa hivi alikuwa hajazaliwa.
Oh, yes.
Kuna watu wananroga humu, unajua?
Fire, yeah.
Kuna mtoto huyu alikuwa hajazaliwa.
Yes.
Kile kinachokutesa leo kilitendeka kwa mababu na mabibi kabla haijajulikana unakuja kuzaliwa.
Aha. Oh, yes.
Na umekaa tu umeboteka.
Yes, sir.
Inuka, vunja hiyo roho.
Amen.
Komboa ardhi yako.
Amen. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Sasa umelaaniwa katika ardhi iliyofungua kinywa kupokea damu ya ndugu yako Abili
Kwa mkono wako.
Kwa mkono wako.
Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake.
Wewe utailima ardhi, Haitakupa mazao.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Hautakuwa na makao duniani, utakuwa mtoro.
Oh yes.
Hii ni adhabu inakuja maradufu kwa mtoto zaidi ya baba. Baba ilikuwa Adamu, ardhi imelaniwa kwako.
Yeah.
Utailima ardhi, ardhi itakuzalia. Sawa?
Amen.
Lakini itakuzalia mwiba na michongoma.
Yes.
Baada ya miaka mingi kupita, hata Adamu mwenyewe hayupo tena.
Yes, sir. Yes.
Laana imekuja kwa mtoto, imekuwa modified.
Oh, yes.
Inamwambia Kaini, ardhi imelaniwa kwako.
Wow.
Babako alililaniwa kwamba akiilima itamzalia,
Yes.
Yes.
lakini haitamzalia alichopanda.
Yes, sir.
Wewe Kaini, kwako utailima ardhi, ardhi haitakuzalia chochote.
Yes. Aha. Amen.
Amen.
Teaching.
Ndio maana leo leo kama baba yako na mamako angekuwa naishi leo, wangetajirika zaidi yako.
Yes. Aha. Oh, yes.
Hawataka kunielewa.
Fire.
Waliishi wakati ambapo hakuna ni internet.
Oh, yes.
Waliishi wakati ambapo hakuna chakula kizuri.
Yes, sir.
Waliishi wakati ambapo hakuna mta.
Yes.
Mwanamke mmoja na mwanaume mmoja wasiokuwa na elimu waliosomesha watu wakawapeleka chuo kikuu.
Yes, sir. Oh, yes.
Wewe leo ardhi ililaaniwa kwao.
Aha.
Leo hii umezaa watoto, una internet, una uwezo wa kukopa, hadi simu zimekuja za mkopo. Umezaa watoto, umeshindwa kusomesha watoto wako.
Yes. Oh, yes.
Kila siku baba, watoto wanafeli. Mamako hakuwa na mtu akwenda kwake amwambie mtoto anafeli. Laana inakuja kwa Kaini, si ndio?
Oh, yes.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kaini anaambiwa utailima ardhi, ardhi haitakuzalia na utakuwa mtoro.
Yes, sir.
Hii ni laana imetoka wapi? Hii laana imetoka kwa baba Adamu, ambaye Adamu ardhi ililaniwa kwake.
Yes, sir. Yes.
Kaini hakuja kukomboa ardhi.
Amen.
Kwa hiyo ile ardhi imekuja kumvaa.
Oh, yes.
Abili mtoto wa pili alikomboa ardhi, Mungu akamkubali.
Yes, sir.
Mungu atakukubali juu ya ardhi kwa kuwa umekomboa ardhi.
Amen.
Hivi hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Sasa ndani ya ardhi kuna ndoa za watu.
Yes.
Yes, sir.
Ndani ya ardhi kuna familia za watu.
Yes, sir.
Ndani ya ardhi kuna gari za watu.
Oh, yes.
Ndani ya ardhi kuna afya za watu.
Yes, sir.
Imekuja kukutabiria kama baba yako.
Yes, sir.
Naitwa the Sniper wa Flash ya Radio.
Hey.
Kwa mafuta juu ya kichwa chako.
Yes, sir.
Utakuwa na afya juu ya ardhi.
Amen.
Utakuwa na ndoa juu ya ardhi.
Amen.
Utafanya biashara juu ya ardhi.
Amen.
Ruka juu, sema ardhi mara tatu.
Ardhi, ardhi, ardhi.
Sema fire.
Fire.
Am I communicating to somebody?
You are communicating us.
Sasa niangalie, maagano katika ardhi yasipoondolewa, familia inakuwa ni familia kinyonge.
Yes. Oh yes.
Watoto wamezaliwa wengi, lakini wote wamevaa uniform.
Yes, sir.
Hakuna hata mmoja mwenye kumzidi mwenzake.
Oh yes.
Huyu ana tatizo la ndoa, huyu ana tatizo la magonjwa, tatizo la uchumi, huyu hakuna mtu wa kuinuka na kuweza kuleta ukombozi katika familia.
Oh, yes.
Ni wewe unayenisikiliza sasa hivi.
Amen.
Kuna ukombozi wa ardhi na hii ardhi inaenda kuleta mema.
Amen.
Hivi hivi naweza nikaongea na watu.
Ongea nasi nabii.
Sasa kwa leo ninapokaribia kumaliza, nina vitu vingi vya kuongea,
Yes.
Yes, sir.
lakini muda ni mdogo sana. Sema mimi nakubazigia.
Amen.
Hebu nisomee Ezekiel 32, 36, 12 mpaka 15.
Ezekieli 36:12 mpaka 15. Naam.
Naam.
Nitaleta watu watembee juu yenu.
Nitaleta watu watembee juu yenu.
Naam.
Naam.
Watu wangu wa Israeli.
Watu wangu Israel. Sisi tupo kwenye uzao wa Israel.
Amen.
Tunaletwa tuweze kutembea juu ya ardhi ya Tanzania.
Amen.
Aliyesema amina utatembea kwenye biashara yako.
Amen.
Aliyesema amina utatembea kwenye ndoa yako.
Amen.
Yeyote atakayefanya matambiko juu ya ardhi ya Tanzania, ardhi itameza na watoto wake.
Yes, sir. Amen.
Sema fire.
Fire.
Ehe.
Naam.
Naam.
Watu wangu wa Israeli.
Watu wangu Israel.
Nao watakumiliki.
Nao watakumiliki ardhi. Sawa? Ehe.
Nao utakuwa urithi wao.
Nao ardhi utageuka kwa urithi. Ardhi utageuka kwa pesa. Ardhi utageuka kwa ndoa.
Yes, sir.
Ardhi utageuka kwa kibali.
Yes.
Nimekuja kutangaza ardhi itakuwa urithi wako mwaka huu.
Napokea.
Aliyesema amina utamiliki pesa zako juu ya ardhi.
Napokea.
Aliyesema amina utamiliki ndoa yako juu ya ardhi.
Napokea.
Aliyesema amina utamiliki biashara.
Napokea.
Utakuwa na urithi juu ya ardhi 2024.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nitaimiliki ardhi 2024.
Nitaimiliki ardhi 2024.
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, 2024 nitaimiliki ardhi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi na vitu vyake nitaimiliki, nitamiliki biashara juu yako ardhi, nitamiliki kazi juu yako.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Nao utakuwa urithi wao.
Nao ardhi utakuwa urithi kwao.
Wala hutawafisha watoto wao tangu leo.
Hautawaua watoto wao. Andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa yeye na watoto wake.
Yes.
Ardhi inapoelekezwa itakataa kuwafisha watoto wako.
Yes. Amen.
Ardhi haitamfisha mme wako.
Oh, yes.
Ardhi haitafisha ndoa yako.
Yes, sir.
Ardhi haitafisha biashara yako.
Amen.
Naitwa the Sniper wa Fashion Rally.
Yes, sir.
Imekuja kuongea na udongo wa Tanzania.
Oh, yes.
Haitafisha watoto wa madhabahu hii.
Amen.
Wote walioshangilia, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Yes. Napokea.
Kanyaga chini, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Aha.
Endelea.
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi.
Kwa kuwa watu ukuambia,
Kwa kuwa watu wanakuambia,
wewe nchi u mwenye kula watu,
wewe ardhi ni mwenye kula watu,
nawe umekuwa mwenye kufisha watu wa taifa lako.
Umekuwa unakula watu wako mwenyewe. Geukia jirani yako mwambie, wewe ni mtu wa wapi?
Wewe ni mtu wa wapi?
Ardhi yako inawala watu wake wenyewe. Kwa kuwa watu wanakuambia kwamba wewe ardhi ni mwenye kufisha watu.
Oh, yes.
Mwenye kula nini?
Watu.
Na wewe unakula watu wako mwenyewe. Watu wako mwenyewe. Wale waliozaliwa kwenye ukoo wako wanaliwa na ardhi ya ukoo wao.
Amen.
Unajua ardhi ya kwenu mimi haijalaniwa kwa ajili yangu.
Amen. Bwana Mungu asema hivi.
Ile nyingine.
Ndio hii.
Kwa kuwa watu husema.
Kwa kuwa watu hukuambia.
Kwa kuwa watu wanakuambia.
Wewe nchi u mwenye kula watu.
Wewe ardhi u mwenye kula watu.
Yes.
Nawe umekuwa mwenye kufisha watu wa taifa lako.
Na wewe umekula watu wako mwenyewe. Nini imekula watu?
Ardhi.
Imeamuriwa ya kwamba kwenu lazima kuwepo na jeneza.
Oh, yes.
Hamwezi mkakwepa.
Yes, sir.
Inaamuriwa kwamba ardhi akilala usiku mletee watu waliokufa kwenye ndoto. Ardhi akilala usiku nyoka tu ndio utoe, nyoka iwe madhabahu yake inamtesa. Hautakula.
Yes, sir.
Maana wewe ni mwenye kuwala watu wako wenyewe. Endelea.
Na wewe umekuwa mwenye kufisha watu wa taifa lako.
Unawadudumiza, unawafisha, unawaua, unawala watu wako mwenyewe.
Basi hutakula watu tena.
Kuanzia leo ardhi inapewa maelekezo kwamba mwaka 2024 hautakula watoto wa madhabahu hii.
Yes. Amen.
Najua kama naongea na watazamaji wangu.
Amen.
Hawatakula biashara yako tena.
Amen.
Ardhi haitamla mzazi wako.
Yes.
Jeneza litaonekana kwenye familia yako.
Yes.
Aliyesema amina utapata pesa.
Amen.
Aliyesema amina utapata ndoa.
Amen.
Aliyesema amina utaolewa.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Basi hutakula watu tena.
Hautakula watu tena.
Wala hutafisha watu wa taifa lako tena.
Wala hautawatesa na kuwadudumiza watu wa jamii yako tena.
Asema Bwana Mungu.
Asema Bwana Mungu, ardhi ina Kombolewa.
Oh, yes.
Inaambiwa umekuwa wa kuwala watu, umekuwa wa kuleta mabaya na watu wanyonge. Safari hii hautamla mtu, bali mema ya utatoa mema. Hawataki hata kunielewa.
Fire.
Safari hii hautakula ndoa za watu, bali utatapika ndoa za watu.
Oh yes.
Nimekuja kuongea na ardhi ya Tanzania na itatoa mema kwa ajili yako.
Amen.
Sasa nisikilize napokaribia kumaliza. Wengi wanamfahamu mtu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu yule babu yetu aliyetengeneza safina.
Oh yes.
Nimewafundisha habari zake kila siku, si ndio?
Ndio nabii.
Haya, niangalie napokaribia kumaliza na mtazamaji wangu.
Amen.
Nuhu yeye alizaliwa ili aje aondoe laana ya ardhi.
Amen.
Aje afanye nini?
Aondoe laana ya ardhi.
Aondoe laana ya ardhi.
Amen.
Tangu Adamu ardhi ilianguka kutoka mikononi mwake kama nilivyokufundisha.
Yes.
Ardhi ililaaniwa. Kila siku laana ilikuwa inajiongeza juu ya ardhi badala ya kupungua kama nilivyoelekeza.
Oh yes.
Ililaaniwa kabla Kaini hajazaliwa, lakini ilikuja imeongezeka mara 100 baada ya Kaini kuzaliwa.
Oh yes.
Na wakati ardhi inalaaniwa, Kaini alikuwa hajazaliwa. Na ndio maana Mungu alimwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwako na uzao wako baada yako. Tumeshasoma.
Oh yes.
Lakini utaona ardhi mara ya pili inalaaniwa kwa Kaini kama tulivyosoma, na baadaye iliendelea tena kwa wanadamu wote. Maana yake kila kukicha ardhi ilikuwa inalaaniwa juu ya mwanadamu badala ya ardhi kukombolewa juu ya mwanadamu. Inua mkono wako juu, sema Baba, komboa ardhi yangu.
Baba, komboa ardhi yangu.
Baba, komboa ardhi yangu.
Lakini sasa tunasoma kwamba alipozaliwa Nuhu, Mungu anamtaja Nuhu kama mwana wa faraja. Kwa lugha rahisi, Nuhu ni maana ya neno halisi Nuhu ni faraja. Maana babake na mamake wanasema huyu aliyezaliwa atakuwa sasa, atatufariji sasa katika kazi za mikono yetu.
Oh, yes.
Kazi za mikono zinazalishwa katika ardhi. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ardhi ikikataliwa kwako, kazi ya mikono yako imekataliwa. Na hapa lazima uelewe kwamba kila mtumishi aliyeitwa au aliyetumwa amepewa kazi maalum katika ufalme wa Mungu. Na mimi baba yako nimepewa kazi ya kukomboa hatima za watu na kuvunja madhabahu na kuondoa laana.
Amen.
Mtu mmoja aliyesema amina aseme kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa unaweza ukajiuliza ni wakati gani ambao Nuhu alileta faraja katika ardhi aliyoilani Bwana? Maana ardhi, Nuhu alikuja kuleta faraja, kuja kuikomboa ardhi iliyolaaniwa wakati wa babu Adamu, wakati wa Kaini, wakati wa nani? Nuhu akaja akafanya ukombozi. Abili alijikombolea mwenyewe, lakini Nuhu Mungu alimleta alete faraja. Sasa baba akaniambia, wewe utageuka kuwa Nuhu katika familia yako mwaka huu, na utaleta faraja kwa uzao wa mamako katika jina.
Amen. Amen.
Aliyesema mimi utaleta faraja kwenye biashara,
Amen.
Napokea.
utakuwa faraja kwenye madhabahu hii.
Amen.
Napokea.
Nisomee Mwanzo 8:20.
Mwanzo 8:20 nasoma. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatua katika kila mnyama aliye safi
akatua katika kila mnyama aliye safi
na katika kila ndege aliye safi,
na akamchukua kila ndege aliye safi,
akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya sadaka. Piga kelele, sema nakuwa Nuhu katika familia yangu.
Na kuwa Nuhu
Nakuwa Nuhu kwenye
Piga
katika familia yake.
familia yangu.
kelele, sema 2024
2024
2024
nitakuwa Nuhu katika madhabahu hii.
nitakuwa Nuhu kwenye madhabahu hii.
nitakuwa Nuhu katika madhabahu hii.
Bwana akasikia harufu ya kuridhisha.
Oh yes. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena
Bwana akasema moyoni, sitailani ardhi tena
baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu,
baada ya haya kwa sababu ya wanadamu,
maana mawazo ya moyo ya wanadamu
maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
ni mabaya tangu ujana wake.
Nisikilize. Kwa hiyo Nuhu anakuja kuikomboa ardhi na anakuja kuondoa laana juu ya ardhi.
Yes, sir.
Yes.
Oh, yes.
Amezaliwa kwa ajili ya kuja kubadilisha hukumu iliyokuwepo toka mwanzo.
Oh, yes.
Amen.
Usikubali hukumu ya magonjwa kuendelea kwenye familia yako.
Yes, sir.
Amen.
Aliikomboa ardhi namna gani?
Oh, yes.
Alijenga madhabahu.
Yes.
Yes, sir.
Madhabahu ipo ili ardhi iweze kukombolewa.
Yes, sir.
Inainuliwa sadaka ya ukombozi wa ardhi.
Oh, yes.
Amen.
Nuhu akatoa sadaka nzuri.
Yes.
Yes.
Sadaka ilipofika kwa Mungu, Mungu
Yes.
Yes.
akasema nimegairi laana.
Yes.
Baba atagairi magonjwa yako. Baba atagairi matatizo yako.
Yes. Yes.
Baba atagairi uchawi.
Juu yako.
Amen.
Simama juu, sema Baba, katika jina la Yesu, naomba ugairi mabaya yote juu ya ardhi ya Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu, naomba ugairi juu ya ardhi ya Tanzania.
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ugairi mabaya yote juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya ardhi ya familia yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Gairi umaskini, gairi Amen.
In the name of Jesus. Kanyaga chini, sema udongo wa Tanzania hautatoa unyonge kwako, hautafisha maisha yako, utatoa baraka, utaleta ndoa, utaleta biashara, utaleta uchumi.
Udongo wa Tanzania Hautatoa unyonge kwako. Hautafisha maisha yako. Utatoa baraka. Utaleta ndoa. Utaleta biashara. Utaleta uchumi.
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, ardhi ya Tanzania utatoa mabaya kwa ajili yangu, utatoa biashara, utatoa kazi, utatoa pesa, utatoa utajiri, utatoa majumba, utatoa magari kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa ubaya juu yako, ule ubaya wa maskini hautatoa kwa ajili yangu wala kwa Amen.
In the name of Jesus. Sogea kwenye ardhi, nyosha mkono, sema wewe ardhi ya Tanzania, hautafisha familia yako, hautafisha uchumi wako, hautafisha ndoa yako.
Wewe ardhi ya Tanzania, Hautafisha familia yangu. Hautafisha uchumi wangu. Hautafisha ndoa yangu.
Ninaongea na wewe 2024, kanyaga chini, sema 2024, Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba, hautanifisha.
Ninaongea na wewe. 2024. 2024, Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba. Hautanifisha.
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia Januari mpaka Disemba hautanifika, hautanifisha mimi na wadogo zangu, mimi na ndugu zangu na wazazi wangu. Ardhi inaongea na wewe, ardhi ya Tanzania.
In the name of Jesus.
Amen.
Nisomee hapo hapo waliposimama, Isaya 40:24.
Amen.
Soma kwa haraka. Nimeona watu wanakombolewa tayari.
Amen.
Kwa kadiri ninavyozungumza na ardhi, ulimwengu wa kiroho ina respond.
Oh yes.
Na ardhi inageuza mema kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Nasema jeneza litaonekana kwenye familia.
Amen.
2024 naona magari yanaonekana kwenye nyumba yenu.
Amen. Isaya 40:24. Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu.
Naam, hawakupandwa. Sijui kama kuna watu wanaelewa Kiswahili.
Amen.
Hivi mnaelewa au hawaelewa?
Amen.
Rudia tena, anasema
Isaya 40:24. Naam, hawakupandwa.
Naam. Amesemaje?
Hawakupandwa.
Piga kelele, sema Baba nipande.
Baba nipande.
Hawakupandwa.
Oh yes.
Hawakutiwa katika ardhi kama mbegu.
Hawakutiwa kwenye ardhi kama mbegu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa maana hiyo wamekuwa Naam.
Naam. Shina lao alikutia mizizi katika ardhi.
Hawana shina wala hawana mizizi kwenye, una shina wala hauna mizizi kwenye ardhi ya Tanzania, kama mbegu katika ardhi. Kwa hiyo hawana mizizi, hauna mzizi wa mafanikio. Ili mti uweze kuzaa lazima uwe na Si uongee basi, lazima uwe na Ili uweze kufanya biashara lazima uwe na Wapi?
mzizi. mzizi. mizizi.
Kwenye ardhi. Ardhi ikukubali.
Amen.
Oh yes.
Kazi ya mizizi kutafuta maji.
Amen.
Kati ya mizizi ni kuimarisha.
Oh yes.
Mizizi inavyokuwa na uimara kule chini ndio matunda yanavyoonekana huko juu.
Oh yes.
Kwa hiyo wakikung'oa kwenye ardhi hautakaa uonekane wala uwe na matunda.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Angalia, kwa kuwa hawajapandwa wala wana mizizi, nini kinachotokea?
Shina lao alikutia mizizi katika ardhi.
Kwa hiyo
tena awapuzia tu.
Wamekuwa watu wa kupuuziwa. Kila kitu kinakupuuzia. Pesa ukienda inakupuuzia. Unaingia kwenye ndoa siku mbili tatu ugomvi kwenye ndoa. Kuna watu hapa mko kwenye ndoa ni kama mko jehanamu. Hamtaki kunielewa.
Oh yes.
Hivi naongea na watu hapa?
Unaongea nasi nabii.
Kuna watu mko hapa kwenye ndoa ni nafuu kama msingekuwepo kwenye ndoa, mjifanyie mambo yenu.
Amen.
Unaishi na huyo mwanaume kwenye ndoa ni kama uko gerezani. Mnaelewa nachoongea?
Amen.
Mwanaume unaishi na huyo mwanamke ni kama uko Kosovo, kama vita vya Gaza. Ardhi imekataliwa. Ardhi ili ni wakufisha watu wake mwenyewe, ilipokuchukua tap imekuingiza kwenye gereza.
Amen.
Mahusiano ikipigwa tu kila kitu kimepigwa.
Oh yes.
Unajua kuona watu walikuwa na hela, mahusiano yalipopigwa pesa ziliisha. Na kama mbegu.
Oh yes.
Na mtakuwa na shina na mizizi katika ardhi ya Tanzania.
Amen. Unaongea nasi nabii.
Kile unachogusa kinafanya nini?
Hakifanikiwi.
Kinafishwa.
Kinafishwa.
Ayubu 21:33.
Ayubu 21. Sasa uko tayari, uko tayari, uko tayari, uko tayari?
Amen.
Na nitaenda kuongea na udongo huu. Mbona mwaka huu utawameza maadui zako? Sema amina. Yeyote anayekutesa juu ya udongo wa Tanzania, kabla hatujafika mwezi wa 3, awe amemezwa na watu 7 katika familia yake.
Amen.
Hivi kuna mtu mmoja anaweza akashangilia kidogo vizuri?
Amen.
Sema fire. Ayubu, Ayubu soma haraka.
Ayubu 21:33.
Anasemaje?
Udongo wa bondeni utakuwa tamu kwake.
Udongo utakuwa mtamu. Nyosha mkono wako hapa. Sema ardhi utakuwa mtamu kwangu.
Ardhi utakuwa mtamu kwangu.
Ardhi utakuwa mtamu kwangu.
Manake kumbe ardhi inakuwaga mchungu. Ikiwa chungu kwako, hautaka uwe na afya, hautaka uwe na pesa, hautaka uwe na mashujaa. Umezaa watoto lakini wote wanaharibika, lakini inageuzwa udongo kuwa mtamu kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jumapili nitakukabidhi udongo huu.
Yes. Amen.
Oh, yes.
Nitakukabidhi udongo, nitakukabidhi ndoa yako.
Yes, my Father.
Amen.
Watoto wa baba, sasa nimekuja kutamka
Yes, sir.
Amen.
kama nabii wako ya kwamba ardhi ya Tanzania 2024 utatoa mema juu ya maisha yetu.
Oh, yes. Yes, sir. Yes. Amen.
Natamka kama nabii wako, udongo wa Tanzania utakuwa upande wako.
Yes, sir. Yes. Amen.
Udongo wa Tanzania utakutetea.
Yes.
Udongo wa Tanzania utakufurahisha.
Amen. Yes. Amen.
Ardhi ya Tanzania, ardhi ya 2024 utakuwa amani kwetu, utakuwa pesa kwetu, utakuwa ndoa kwetu, utatuhudumia, utatufurahisha, utatutambulisha.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Wewe ardhi utatuaminisha, utatuinua, utakuwa mali, utakuwa gari, utakuwa ndoa, utakuwa biashara, utakuwa pesa.
Wewe ardhi. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Watoto wa baba, nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes, sniper. Aha.
Kama vile Musa alivyoiamuru ardhi, na ardhi ikafungua kinywa ikameza Kora.
Yes. Yes, sir.
Nitaiamuru ardhi wiki hii,
Oh, yes.
Yes.
itawameza wachawi wote wanaokoroga na baba yako.
Amen.
Amen.
Sema fire.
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 Am I talking to somebody?
Amen.
You are talking to us.
Nimesema udongo wa Tanzania haitaleta magonjwa kwa ajili yako.
Amen.
Ardhi hii haitaleta giza kwa ajili yako, bali italeta nuru.
Amen.
Amen.
Ardhi hii hautakuwa mchungu kwako, bali utakuwa mtamu.
Amen.
Amen.
Ardhi hii itazalisha maziwa na asali katika jina la Yesu.
Amen.
Ardhi hii itaikuingiza kwenye agano la chumvi, ni agano la Daudi, agano la milele, agano la afya, agano la biashara, agano la ndoa, agano la kufurahia maisha na wokovu.
Amen. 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 Amen.
Katika jina la Yesu Kristo pokea.
Amen. Napokea.
Nimeifanyia ardhi hii celebration au ceremony, sema amen.
Amen.
Ibada ya ukombozi ambayo nitaifanyia mpaka siku ninapokukabidhi udongo mkononi.
Amen.
Nimeweka meza ya Bwana. Piga kelele, sema meza ya Bwana.
Meza ya Bwana.
Meza ya Bwana.
Ambayo ni damu na mwili wa Kristo.
Amen.
Amen.
Ambayo wewe na mimi, ambayo ni ardhi, tukila tunapokea utakaso.
Oh, yes.
Amen.
Udongo wa kwenu ililishwa nyama na damu ya kondoo na kafara na nyama za watu,
Oh yes.
Yes, sir.
na ikageuka kuwa machungu kwako.
Oh, yes.
Oh yes.
Na sisi tukinywa damu ya Yesu tunapokea utakaso.
Oh, yes.
Tukinywa damu ya Yesu ukimwi unaondoka.
Oh, yes.
Oh yes.
Ardhi yako imekula mwili wa Kristo na imekunywa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kila laana iliyoamuriwa juu yake imepinduliwa.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Yes, sniper.
Hii ardhi nimeipa chumvi. Chumvi inafanya kazi 100 katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Oh, yes.
Lakini leo nimeiwekea kazi mbili tu.
Oh yes.
Amen.
Kazi namba 1 ni kupindua kila laana iliyowekwa juu ya ardhi.
Amen.
Amen.
Na kazi namba 2 kuleta ladha na matokeo mazuri kwa wanangu.
Amen.
Amen.
Ardhi itakuwa na laana kwako, haitakuwa na laana kwako, na itakuwa na ladha kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Aliyesema amina kupitia chumvi ya agano, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Napokea.
Nimeipa ardhi hii sukari. Kama unavyoona sukari ina punje ndogo ndogo.
Oh yes.
Na ni nyingi zisivyoweza kuhesabika.
Yes.
Ndivyo baraka zako hazitaweza kuhesabika mwaka huu.
Amen.
Sijajua kama naongea na watu au naongea.
Unaongea nasi nabii.
Baraka zako hazitahesabika mwaka huu katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama sukari ilivyo tamu, udongo utageuka kuwa mtamu kwako mwaka huu.
Amen.
Wote waliosema amina itokee kwako kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Nimeipa ardhi hii maji ambayo inachipuza. Maji ni Mungu Baba mwenyewe.
Amen.
Yeye ndio chemchemi ya maji.
Amen.
Yes.
Yeyote anayekutenganisha na ardhi anakutenganisha na maji yako.
Oh yes.
Kama maji ya kinabii yalivyotua juu ya ardhi, hii ardhi itachipuza mema kwa ajili yako mwaka huu katika jina la Yesu.
Yes, sir.
Amen.
Aliyesema amina kwa matokeo makubwa yawe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Nimeipa ardhi hii mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Na Roho Mtakatifu pokote inapotua, inatenganisha ardhi na nchi kavu.
Yes. Amen.
Hautakuwa kwenye nchi ya ukavu katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa kwenye ukavu wa afya na magonjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mafuta inapotua juu yako, ni biashara imetua.
Yes.
Amen.
Ni ndoa imetua.
Amen.
Nenda kawe mfanya biashara.
Amen.
Nenda kawe mwenye nyumba na ndoa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nimeipa ardhi hii nuru.
Yes.
Mungu anasema ardhi ilikuwa na giza, ilikuwa na ukiwa,
Yes, sir.
Oh yes.
tena ulikuwa na utupu.
Amen.
Kwa vifaa hivi vya kiroho, ardhi yako haitakuwa na utupu.
Amen.
Hautakuwa na utupu juu ya ugonjwa wa Tanzania.
Amen.
Kwa vifaa hivi vya kiroho, ardhi yako haitakuwa na ukiwa.
Amen.
Kila kilichoandaliwa kukuletea ukiwa mwaka huu na watoto wa madhabahu hii, nasema haitatokea kwako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Amen.
Na natangaza kama Mungu alivyotamka na iwe nuru, na ikawa juu ya ardhi.
Oh yes. Yes.
Nimetamka, nimewasha mshumaa juu ya udongo wako.
Amen.
Nuru itakuwepo kwako kuanzia Januari mpaka Desemba.
Amen.
Amina yako ingekuwa ya vibration, nimeona unaolewa.
Amen.
Nimeona unaendesha gari.
Amen.
Nimeona watoto wako wanasoma mpaka Ulaya.
Amen.
Nimeona unamiliki vitu vikubwa vikubwa juu ya Nimeona vitu vikibadilika kwa mema kwa jina.
Amen. Amen.
Na aliyesema amina imekuwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyesema amina imekuwa kwako katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema fire.
Fire.
Udongo huu. Udongo huu. Kesho naomba kila mmoja make sure umeletea udongo.
Amen.
Kasoro udongo tu wa makaburini.
Oh yes.
Umesema udongo wa wapi?
Wa makaburini.
Usilete.
Amen.
Ukileta nitakuunganisha na makaburi. Na badala ya kuishi kufurahia mema utakuwa unafurahia mauti.
Oh, yes.
Leta udongo sehemu watu wanapofanya biashara. Sehemu watu wanapofanya biashara. Udongo wa sokoni, udongo wa njia panda. Udongo wa sehemu watu wamejenga nyumba. Udongo sehemu watu sehemu kwenye parking ya magari.
Amen.
Nakwenda kuwakabidhi mali zenu katika jina.
Amen.
Kila aina ya laana ikukimbie.
Amen.
Iwe mbali na wewe.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.